Karibu katika somo la pili katika kesha la asubuhi la vijana pamoja na watoto. Somo la pili lina kichwa kinachosema kuumbwa kwa mwanadamu, na litatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu lile la 7. Hili ndilo fungu letu kuu la kukariri. Linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Basi kabla ya kuendelea na tuombe. Asante Bwana kwa pumzi ya uhai, asante kwa kuumbwa kwa mfano wako. Tusaidie siku ya leo kufanana na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kabla siku ya sita haijamalizika, Bwana aliumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Yeye aliwaumba kwa kutamka tu. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe. Mwanzo sura ya 1 fungu la 27. Mungu akawaambia, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hii ilikuwa amri ya kwanza kuandikwa kwenye Biblia. Mungu akampa binadamu kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu kuwa chakula chake. Binadamu alipewa ale vyakula ambavyo vinatokana na mimea tu. Baada ya gharika ndipo hali ikabadilika. Wanyama wote walikuwa wana urafiki, hakuna aliyemwinda kumnasa au kumvizia mwingine. Katika mbingu mpya na nchi mpya hali itarudi kama vile ya awali, hakuna kitakachokufa. Kwa maneno mengine, watu wote watarudia lishe ya Mwanzo 1 fungu la 29. Hakuna kiumbe kitakachoua kingine na kula. Tutakuwa na vyakula vizuri ajabu. Kuanzia leo panga mkakati wa kuwa mbinguni, nami napanga. Adamu alipewa kazi ya kufanya hata kabla ya kupewa mke. Kazi ni muhimu sana. Kitabu cha Mwanzo kina mafundisho mengi sana ambayo yanakuwa msingi wa kuielewa Biblia yote na hata kitabu cha Ufunuo. Hapa ndipo tunapata mwanzo wa yote, mfano mwanamke, mwanamme, wanyama, mimea na kadhalika. Baada ya Mungu kuumba vitu vyote, ndipo akamuumba binadamu. Siku 5 za kwanza Mungu alikuwa anamtengenezea binadamu zawadi, yaani riziki na vitu vya kumfurahisha moyo pia. Mungu alitayarisha riziki zetu hata kabla ya kutuumba. Zawadi ya vitu vya thamani kama dhahabu, shaba, lulu na chuma, zawadi ya chakula, zawadi ya wanyama wa kuvutia macho. Alipokuwa akitalii katika bustani ya Edeni, Mungu alimpatia mwanadamu zawadi za ajabu. Watu wengine wanafikiri kwamba Mungu hapendi mapambo ya vito. La hasha. Mungu ndiye muumbaji wa uzuri na mazuri yote. Shida ni sisi binadamu kutumia vitu tulivyopatiwa kwa lengo la kujionyesha au kiburi, kwa kuzibandika kama maonyesho kwa utukufu wetu, ili watu watuone navyo badala ya kumtukuza muumbaji. Vito ni vitu ambavyo ni vigumu kuvibeba bila ya kupata kiburi kwa wanadamu na hata kwa Lusifa. Uzuri wake na vito vilikuwa na kazi kuzibeba bila ya kuwa na kiburi. Zamani kulikuwa hakuna haja ya mtu kuzunguka hapa na pale kuepuka uzio, kwani binadamu hakuwa na haja ya kuweka uzio au miiba ili mtu asipite kwake. Hakukuwa na haja ya kuwa na nyumba. Bustani ya Edeni ilikuwa na uzuri uliopita kifani kuelezea, na hakukuwa na madhara. Edeni ina maana furaha, raha na starehe, pressure. Mvua haikuwapo kwa kuwa umande uliipatia mimea maji ya kutosha kutokea chini mwa mmea na sio juu. Hapakuwa na haja ya vitanda, kwani mandhari ambayo Mungu alimwekea binadamu ilipita uzuri wa vitu vyote ambavyo binadamu anaweza kuvitengeneza. Binadamu alilala bustanini katikati ya maua yenye kupendeza. Akitaka kula alichuma matunda na kuweka kwenye majani kama sahani ya kala. Hakuwa na haja ya kuosha sahani na sabuni, kwani vijidudu au virusi havikuwepo. Pengine hata chakula chote kiliyeyuka na kuwa lishe mwilini. Pengine Mungu aliwaza na kusema, bila shaka binadamu atafurahia makazi haya niliyomwandalia ili kumpatia furaha. Bila shaka atanipenda kama ninavyompenda, na kutakuwa na mahusiano na mazungumzo matamu. Katika kuumba, Mungu aliumba viumbe vingine vyote kwa kutamka. Alipotamka vitu vikatokea. Lakini alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alichukua udongo akamfinyanga mwanadamu. Aliumba kichwa, uso na mwili. Alimuumba binadamu aliyekuwa na uwezo wa kuona, kusikia, kuonja, kuhisi na kunusa.
Akiwa mwenye utashi wa hali ya juu kupita viumbe vyote. Kisha Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bila pumzi ya uhai ulikuwa ni mwili tu, yani udongo, bila uzima. Bali baada ya Mungu kumpulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa mahesabu basi, binadamu ni udongo jumlisha na pumzi ya Mungu ya uhai. Na fumbo la kushangaza Mungu kutazama huo udongo aliouumba na kusema, wewe unafanana na mimi. Je, si jambo la kushangaza hili? Udongo kujumlisha pumzi ya uhai ni sawasawa na mtu hai. Binadamu amefanya mengi, lakini hawezi kuumba. Ni Mungu peke yake ndiye aliye muumbaji. Yeye aliweka mti wa uzima katikati ya bustani ya Edeni na mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya. Akaweka mito minne ambayo iliinywesha bustani, nayo ikaitwa Pishon, Gihon, Hidekel, Tigris na Frati. Mungu akampatia mwanadamu, yaani Adamu na Hawa, kazi ya kulima bustani na kuitunza. Akamwambia, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Mungu alimuumba Adamu kwanza, lakini hakuona wa kuweza kumsaidia aliyefanana naye. Hii ilimpa Adamu ukiwa na ilimfanya amthamini Hawa alipokuwa ameumbwa. Bila shaka viumbe vyote vilikuwa rafiki. Bwana alipowaita wengine waliitikia wakasimama, bali hawakuweza kuzungumza. Pengine walitikisa mkia na kuruka. Ndipo Mungu akasema, sio vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akamletea Adamu wanyama ili awaone na kuwapa majina. Adamu akawapa majina kila mnyama wa kufugwa. Adamu akajisikia anapata usingizi mzito. Mikono ile yenye uwezo wote ikagusa na kutoa ubavu mmoja wa Adamu na kurudisha kila kitu sawa bila kidonda. Adamu alipoamka alimwona kiumbe mwingine aliyefanana naye, akasema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamme. Kwa sababu hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Basi kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Adamu na Hawa walipatiwa vazi la pekee sana. Walikuwa wamevikwa utukufu wa Mungu. Picha zetu za kibinadamu haziwezi kuonyesha hili hali halisi, kwani watu wamewachora Adamu na Hawa bila nguo, na hili si jambo la kweli. Ila ni nani awezaye kuchora vazi la nuru ya utukufu wa Mungu? Mungu alimuumba Hawa kuwa msaidizi. Hakuchukua kipande cha kichwa kuonyesha kwamba amtawale mume wake, au kipande cha mguu ili awe mtumwa wa mume wake. Kwa mujibu wa maandiko, mume ndiye aliyepewa utawala wa nyumba na mke ni msaidizi. Mungu aliumba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja tu, Adamu na Hawa, na sio Adamu na Hawa na Asha, yani mitara, sio Adamu na Yusufu, yani ushoga. Hii ikionyesha kuwa si mpango wa Mungu kwamba mume awe na mwenzi zaidi ya mmoja au kuwa na ndoa za jinsia moja. Yeye aliwapatia mbaraka wa ndoa, akionyesha kuwa ndoa ni kati ya mume na mke na si mwanamke na mwanamke au mwanamume na mwanamume. Mume na mkeo ndio wanakamilisha mfano wa Mungu. Hawa ndio angeweza kutimiza agizo la kwanza ambalo lilisema zaeni. Kila kiumbe kilikuwa na furaha na amani. Hakuna kiumbe ambacho kilitaka kula kingine. Kila kimoja kilikuwa kinamsifu Mungu na kuleta furaha kwa kingine. Mungu kama mzazi alikuwa amebuni mengi ya kufurahisha viumbe vyake. Ndoa ni taasisi toka kwa Mungu, ni ubunifu wa Mungu aliyoutoa pamoja na Sabato katika Edeni kwa wanadamu wote. Ayubu sura ya 38 fungu la 7 inasema, baada ya uumbaji nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wote wa Mungu, na walio nje ya dunia yetu walipiga kelele kwa furaha. Mwanadamu alipaswa kubeba sura ya Mungu katika kufanana naye kwa nje na kwa tabia. Hatujui mengi zaidi kuhusu hili. Kristo peke yake ndiyo mfano dhahiri, Waebrania sura ya 1 fungu la 3, wa Baba. Lakini mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu. Asili yake ilikuwa ni ya upatanifu na mapenzi ya Mungu. Akili yake ilikuwa na uwezo wa kufahamu mambo ya Bwana. Mapenzi yake yalikuwa safi. Matamanio na shauku zake yalikuwa chini ya udhibiti wa akili. Alikuwa mtakatifu na mwenye furaha na mwenye kubeba sura ya Mungu, aliye na utiifu mkamilifu kwa mapenzi yote ya Bwana. Mwanadamu aliumbwa mkamilifu na bila hatia. Alipewa uchaguzi wa kuchagua. Hakuwa roboti au mashine inayoamrishwa kufanya kila kitu. Mwanamke inampasa kuwa kama kanisa na mwanamume kama Kristo.
Mwanamume ameagizwa na Mungu kumpenda mkewe na mke ameagizwa kumtii mumewe. Hii ni amri ya Mungu na haina mijadala. Mume afanye yote yampasayo ili kufanya ndoa yake kuwa bora, na mke naye afanye yote yampasayo ili ndoa yake iwe bora, na hilo litafanya nyumba zetu ziwe kama mbingu ndogo hapa duniani. Kila aliye katika ndoa anapaswa kujifunza kuishi katika ndoa na katika familia. Hatuzaliwi tukiwa tunajua la kufanya. Utafiti ulionyesha kuwa kwa Wabaptisti Marekani kwamba 50% ya ndoa huvunjika, ila wale wanaoomba pamoja maombi ya dhati na ya bidii ambayo sio feki, yani bandia, ni ndoa moja tu kati ya ndoa 1023 huvunjika. Wazazi wamewaleta watoto katika ulimwengu ambao hawakuwa na sauti au maamuzi kuhusiana na uwepo wao. Mmejifanya wenyewe kuwajibika kwa kiwango kikubwa kuhusu furaha yao ya baadaye na ustawi wao wa milele. Jukumu liko juu yenu, iwe mnalihisi hili au la, kuwafundisha na kuwalea watoto hawa kwa Mungu, kuwatunza kwa uangalifu wenye wivu mara tu adui mjanja anapojitokeza na kuweka hatua yake ya kwanza, na kisha muwe tayari kuinua kiwango dhidi yake. Jenga ngome ya maombi na imani juu ya watoto wako na ufanye bidii ya kukesha humo. Hakika hauko salama hata kidogo dhidi ya mashambulio ya shetani. Maswali: kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Mwanamume wa kwanza aliitwa nani? Mwanamke wa kwanza aliitwa nani? Bustani walioishi iliitwaje? Orodhesha mambo 10 yanayofanya ndoa iwe bora. Mungu akubariki sana kijana wa Yesu na wewe mtoto wa Yesu. Nikutakie asubuhi njema na siku njema yenye baraka tele. Mwandalizi wa somo hili ni Grace Momadi, nami niliyekuwa nikikusomea ni Barnabas Samuel. Mungu awabariki. Karibuni katika somo jingine litakalofuata la Januari ya 3. Bwana awe nawe, amani yake na itawale kwenu nami pia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.